Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Shukuru waandishi wa habari kwa kufika kwenye tukio la mtoto wangu na mkwe wangu. Nimefurahi sana kuwaona, karibuni sana. Na mje pia mtengeneze kucha Mje msafishe miguu muwe nadhifu kama alivyosema mkwe wangu.
Kabisa.
Mje hapa tuwahudumie. Kingine tena mimi nawapongeza. Mimi ni mama, muda wote nawaombea Mungu wanangu. Muda wowote, yani mimi kazi yangu mimi ni ibada kwa ajili yao tu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anazidi kuwafungulia na inshallah atazidi kuwafungulia kwa sababu wanapendana, wanasikilizana, wanaelewana. Na siku zote ndoa ni kusikilizana na kuelewana na kuheshimiana. Yaani mkivifuatisha hivyo vitu mtafika mbali sana. Na wanangu niliwapa nasaha nzuri na wamezipokea, na nashukuru nikiwaona wanavong'ara. Yaani wanang'ara kabisa. Yaani ukimwangalia Raya unaona kabisa kweli kaolewa. Yaani kweli ni mke wa mtu. Kweli ni mke wa Barnaba. Yaani huyu ni mke wa Barnaba. Unamuona alivyo kwanza?
Yaani sio mtu tu, ni mke.
Ni mke wa Barnaba. Kuna mke afu kuna mke wa Barnaba.
Gonga mama.
Hello! Umenielewa? Alafu pia kuna mume, lakini pia kuna mume wa Raya. Kwa hiyo hebu angalie kwanza wamemechisha, wanapendezana, wakiongozana, vimo vyao, mili yao, yani hawamezani. Yaani kila mmoja yuko sawa na mwenzie. Kwa hiyo mimi nawaombea Mungu sana wanangu, nimefurahi sana.
Kabisa.
Yaani saluni nimeipenda, nimeifurahia mno. Yaani na baraka zangu zote nimezitoa. Na inshallah Barnaba mkwe wangu utafika mbali na mkeo sana.
Inshallah.
Yaani mimi kila iitwayo leo mimi natandika mswala kwa ajili yenu.
Ndio. Alhamdulillah.
Yaani mtu atakayewagusa hawa watu wawili unawaona hapa hawa.
Tadili na mama.
Umeona wawili hao unaona? Yaani adui wa Barnaba ni adui wangu mimi. Adui wa Raya ni adui yangu mimi. Yaani ukitaka kumchokonoa Mama Kimbo, hebu gusa hizi tumba mbili hapa. Hebu ziguse hizi. Alafu utamjua Mama Kimbo kama ni nani. Kama Mama Kimbo ni jina langu la usanii au ni jina langu la kuzaliwa. Jamani, tumemaliza, tunashukuru sana wateja, karibuni. Hapa huduma ni nyingi. Kuna huduma pia za msio asilia, scrub ya asili ambayo ni product yangu mimi. Lakini pia hapa ni wakala wangu ni Raya the Boss. Yaani Raya ndio wakala wangu wa msio asilia. Yaani ukija hapa Kijitonyama unapata kila kitu. Msio asilia unaupata, scrub ya uso unapata, ukitaka singo la mwili kwenda kumfanyia mume wako unapata. Yaani huduma zote unazipata hapa kwa Raya the Boss. Na nishamkabidhi mikoba yote. Hata kama mimi nitakuwa na ofisi yangu huko, lakini na yeye mikoba lazima awe nayo. Sababu kesho na kesho mimi naweza nikastaafu. Huyu ndio mwanangu mkubwa wa kike, lazima nimwachie mikoba yote. Kwa hiyo jamani, mambo mmeyaona? Mmewaona kima harusi wetu wa juzi juzi, mmewaona walivyopendeza?
Mashallah.
Mwenyezi Mungu Mungu kawabariki hao watu bwana. Hii ndoa imepangwa na Mungu, ndoa hii bwana. Umeona eh?
Ramsi kuna kitu cha kusema au? Jamani, simemsikia mama mkwe. Na la kusema.
La kidogo kuongezea.
Eh.
Haya, blaza mimi una lipi?
Okay. Okay, maswali.
Sawa, mimi na swali moja tu. Mama mkuu, umeongea vizuri sana na pengine ukachukua uamuzi wa kubeba Madua Barnaba. Madua Barnaba kwa wewe ni sawa, tukiachana na hayo.
Mimi wala siwaogopi, hata wakiwa 200 mimi nitapambana nao.
Kitu gani ambacho kimekupa furaha sana siku ya leo kwa watoto zako hao kuweza kutimiza pengine hata azma yao katika maisha yao kufungua biashara kama hii? Kitu gani moyoni mwako umefeel sana?
Nimefurahi kwa sababu nimeona wamevuka hatua. Kwa sababu saluni ya mwanangu ya mwanzo niliiona na saluni hii nimeiona. Sasa hivi ni saluni ambayo tayari ni ya mke wa mtu. Mwanzo alikuwa saluni lakini alikuwa hajaolewa. Lakini sasa hivi ni saluni ya mke wa mtu. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona kabisa Barnaba mke wake amemheshimisha.
Amen.
Yaani ni mwanamume, yaani Barnaba ni mwanamume na nusu.
Makofi.
Yaani mwanamume huna haja kumwambia, yaani huna haja kujieleza. Nyinyi mnaona ofisi ilivyo. Ofisi imetimia hii. Ina kila kitu. Yaani ofisi kabisa mujarab kabisa. Ofisi ya maana. Tena hii sio saluni ya Mama Kimbo lakini ni saluni.
Sawa. Kuna mtu mwingine hata mwenye swali?
Swali dogo sana kwa Mama Kimbo. Mama Kimbo, binafsi nikupongeze kwa sababu wewe ni mzazi ambaye mpaka sasa Binti yako yupo kwenye ndoa kama tunavyoona, lakini siku kadhaa zimepita tangu ifanyike birthday ya mwanadada au
Na hachiki huyo.
Vile vile ongea.
tuseme ya dada wetu Wema Sepetu. Alisikika mama mzazi akiwa analalamika kuhusiana na mahusiano ya mwanawe na mkwewe ama ya msanii Whozu.
Okay.
Kama mzazi, ile kauli ambayo ameongea mzazi mwenzako binafsi imekugusa vipi?
Unajua swala la mzazi na mtoto wake huwezi kuliingilia. Kwa sababu mama mwenyewe ndo anajua uchungu wa mtoto wake. Kwa hiyo mwenyewe alivyoona, kwa sababu kuongea vile kama mwenyewe kaona yuko sawa, siwezi kumuingilia kwa sababu yule ni mtoto wake. Kwa hiyo kila mtu atadili na mtoto wake. Kwa hiyo mwenyewe kaamua kufanya vile, mwache afanye.
Whozu ameathiri.
Whozu ameatimba.
Any question mtu mwingine? Sawa.
Brother, mimi naona cha kusema.
Yeah, no. By the way pia tunao rafiki zake Raya ambao tumewalika, tunao celebrity ambao wanafahamiana na Raya. Yuko kaka yake Raya mkubwa kabisa, brother man Dully Sykes Prince King. Mkurugenzi. Njoo bana kuone. Huyu ni familia kabisa. Unajua sasa hivi Dully ni kaka yangu ambaye amenilea, baba yangu mlezi, lakini sasa hivi jina limebadilika kama shemeji. Unaomba pia kwa heshima na taadhima kakaangu pia naye hapa, lakini pia yuko Lina, Estelina Sanga. Lina yuko wapi? Lina yuko Lina ni shoga yake karibu sana na Raya. Wako wasichana warembo wengi sana, yuko Faiza, yuko Da Baby, yuko Rehema, yuko Peter Lugambo. Kuna marafiki zake wengi kama mnavyoona sehemu yenyewe sio kubwa sana kwa sababu ni saluni. Lakini Lina njoo. Yuko pia na Lina. Kaka yetu Dully pia naye ana mawili matatu, anaweza kumsemea Raya, kumtakia baraka na asema mawili matatu. Kaa hapo na karibu sana.
Karibuni. Marhaba, ujambo?
Dully ni familia yetu. Dully amekuwa akisuluhisha magomvi yetu kila siku.
Assalamu alaikum jamani.
Alaikum salam.
Kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili napenda kumshukuru mama kwa nguvu yake na support yake. Tatu, napenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuacha muda wenu na kuja hapa kumsupport mdogo wangu pamoja na shemeji yangu. Mi sina mengi ya kusema, ninamwombea Mwenyezi Mungu mdogo wangu pamoja na mumewe, kwa sababu sio jambo dogo kufanya kitu kikubwa kama hichi, na pia ni heshima kwa sisi wanafamilia, ikiwepo mimi kaka yake, ni heshima kubwa sana amefanya.
Inshallah.
Kuna makaka wengi sana wanalia na pengine wametafuta mageto mbali kujificha na mjini kwa sababu dada zao wanawadhalilisha, wanaweka kwenye hali mbaya kabisa ya kutokuonekana hata nje. Lakini mimi mdogo wangu anafanya makubwa kila siku ya iendapo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namwombea Mwenyezi Mungu na insha Allah najua kabisa atafika mbali.
Amen.
Tuzidi kumwombea kwa pamoja. Asanteni, mimi sina mengi ya kuongea.
Inshallah. Inshallah.
Lina pia una lolote la kusema?
Ongea kidogo kwa wifi yako.
Jamani, mimi sina mengi ya kusema ila nampongeza wifi yangu kwa hatua aliyochukua na namuombea heri zaidi.
Inshallah.
Inshallah. Sawa. Kama tujafunga kuna mtu yote ana swali? Hamna. Basi mimi ni washukuru sana ndugu wanahabari kwa kufika. Lakini pia niseme tu ofisi hii imefunguliwa leo rasmi tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023. Iko hapa Kijitonyama na Bania, barabara Mabatini. Lakini kama tulivyosema awali tunapatikana kwenye Google Map. Huduma zilizoongezwa ni za kusuka, wanasuka stitch, knotless, yeboyebo, kuweka kucha za rangi, gel, lakini pia na huduma ya kubadilisha rangi kichwani kwenye kila aina. Kwa hiyo hizo zote ni huduma ambazo zinafanyika hapa, lakini bila kusahau pia manicure, pedicure, vitu vyote
Na usiogope kuona ofisi nzuri kubwa, wakajua labda bei ni kubwa.
nzuri, standard kwenye hadhi hii. Bei ni
Bei zetu ni affordable, kila Mtanzania anaweza kuafford.
kabisa kwa afford. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Basi mimi nifunge, kama kutakuwa kuna mtu mmoja mmoja atahitaji kusema lolote ataniona pia. Karibuni sana jamani.